Ya kudumu ya Bunge imeshatoa taarifa yake, na mswada huu ni mswada wa sheria marekebisho ya sheria za hifadhi ya jamii wa mwaka 2024, yani the Social Security Laws Amendment Bill 2024. Ndio mswada huu ambao utajadiliwa kwa siku ya leo. Hivyo mpambe wa bunge anarudisha siwa ndani ya kabati kwa sheria kwamba sasa bunge linaweza kukaa kama kamati ya bunge zima na spika anarudi kama mwenyekiti wa kamati ili kuweza kujadili mswada huu. Tuendelee kufuatilia.
Mheshimiwa, tuketi. Katibu.
Muswada wa Sheria ya Marekebisho ya Sheria za Hifadhi ya Jamii wa mwaka 2024 ukurasa wa 4. Kifungu cha kwanza.
Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu cha pili.
Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu cha tatu.
Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu cha nne.
Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu cha tano kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 5 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa?
Kifungu cha sita.
Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu cha saba.
Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu cha nane.
Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu cha tisa.
Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu cha 10.
Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu cha 11.
Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu cha 12 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 12 kina marekebisho ya serikali. If upon approval by the minister. Mheshimiwa Waziri, haya marekebisho yana nia njema, lakini ili jambo ambalo mnataka kumpa kazi waziri, mbona sio jambo kubwa sana? Yaani bodi haiwezi kumalizana na ile additional assessment. Kwa nini mnampelekea waziri yani? Maana mswada mwanzoni mlileta ili bodi ifanye. Kwa nini sasa mmeamua kupeleka kwa waziri?
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tulivyopeleka mara ya kwanza mbele ya kamati tulikuwa na mawazo kwamba jambo hili likamalizwe na bodi, lakini kamati kwa kuangalia sensitivity ya jambo lenyewe wakasema kuwaachia wao wenyewe peke yao wakaliamua bila waziri kujua, na wakati waziri ndiyo msimamizi wa sekta, then inaweza ikasumbua. Kwa hiyo wakaona tulipeleke jambo hili kwa waziri, na sisi kwa sababu nia njema ni kufanya kazi za umma, tukaona hatuna shida nalo, ndio maana tumelileta kwako katika mabadiliko haya ambayo tunapendekeza.
Haya, kama ni kamati ilisema hivyo basi liende hivyo, lakini ni jambo, sio jambo kubwa kwa kweli, kwa sababu unazungumzia ile riba ambayo aidha ifutwe ama isifutwe. Sasa hutarajii kwamba watakuwa wanachelewa. Sasa sijui kuna kampuni moja mkandarasi kachelewa mpaka iende kwa waziri ndio ije ibadilishwe, yani ndio asamehewe. Si jambo kubwa sana, lakini madamu limeamuliwa na kamati tuende nalo. Haya, lingine hili lina mwanasheria mkuu wa serikali. Hii lugha if it thinks fit, sheria huwa hainaga mambo ya kuthink. Kwa hiyo hili kile kitengo chako cha uandishi wa sheria, hii sio lugha ya kisheria. Lakini uzuri hapa imeshatoka kwa kuingiza haya maneno ya waziri. Lakini litazamo hili jambo mtakapokuwa mmeanza utekelezaji, muone yale maombi yanakuja kwa wingi kiasi gani, kwa ukubwa upi, ili kuipa board mamlaka ya kufanya hivyo badala ya kusubiri waziri afanye. Kifungu cha 12 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 13.
Kifungu cha 13 kinahusu treating unremitted contributions and as remitted, na hili ni jambo ambalo kwa kweli ni zuri sana.
Hili jambo ni zuri sana, lakini hapa limeandikwa kwamba where the Director General is satisfied that an employee's contribution has been deducted from his wage. Kama haikuwa deducted, hili ni tatizo la mwajiriwa kweli? Si ni la mwajiri? Sasa huyu kujiridhisha kwamba mwajiri alikata, haya kwa mfano amejiridhisha mwajiri hakukata, huyu mtu hatolipwa pensheni? Ndio kifungu hiki kitamaanisha hivi kwamba michango yake, yani mwajiri hajawahi kupeleka, na huyu kajiridhisha kwamba sio tu hakupeleka, hata kukata mfanyakazi hakumkata. Lakini je, ni tatizo la mwajiriwa? Sasa hii sehemu ya kwanza hii tunamsaidiaje huyu? Kwa sababu nia ya hiki kifungu ni kutibu lile jambo ambalo lilijitokeza kwa ukubwa sana hapa bungeni mpaka tukaelekeza kamati ikafuatilie, ambalo serikali kwa kweli imefanya jambo zuri na la busara na kubwa sana. Sasa ukishamwekea huyu tena mwajiriwa hili jukumu, kuna shida hapo. Tusaidiane jamani, maana hili linakuja kutibu ile changamoto iliyojitokeza sana kwa wapiga kura kwamba wanachanga wao michango ili waweze kulipwa. Lakini tuko kwenye NSSF sasa, hatujafika bado kwenye PSSF. PSSSF. Ni mimi peke yangu ndio nasoma hii maana au wote tunaiona? Mwanasheria mkuu wa serikali. Ndio hiyo hiyo kwamba ajiridhishe kwamba mwajiri alikata alafu hakupeleka. Sasa kama hakukata ni shida ya nani? Si ni shida ya mwajiri bado? Sasa mimi mwajiriwa naingiaje hapa? Kwa sababu tunasema ili aweze kulipa lazima ajihakikishie kwamba mwajiri alikata lakini hakupeleka. Hata kama hakukata si bado ni kosa la mwajiri? Hebu tusaidiane.
Mheshimiwa Spika, spirit ya provision hii ni sahihi kwamba waajiri wana wajibu wa kisheria ambao ni statutory obligation kulipa michango ya mwanachama, na unapofika wakati wa kulipa mshahara, manake ni kwamba ataandaa payroll. Kwenye ile payroll, moja ya deductions tutakuwa kuna pay as you earn, ile fedha ya kodi, lakini pia kutakuwa na kipengele cha kulipa hii kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Sasa kuna mazingira ambayo yanatokea kwamba mwajiri si tu kwamba hajapeleka michango, hata mishahara halipi. Kwa hiyo mshahara kwenye circumstance ambayo hakuna mshahara, kwa hiyo hata evidence ya payroll ya mwezi huo haipo. Sasa hapa kinachofanyika, Mheshimiwa Spika, ni pale ambapo kuna waajiri ambao unakuta kwamba mishahara yao hawalipi, labda hawajalipwa miezi 6. Issue hapa inakuwa sasa ina originate kama issue ya kikazi, lakini zaidi kupitia kamishna wa kazi na utekelezaji wa sheria ya ajira na mahusiano kazini. Kwa hiyo inakuwa ni kesi ambayo inaweza ikaenda pia CMA na legal cause zikachukuliwa kabisa kwa procedure. Kwa hiyo hapa ilikuwa tu ni mazingira, si kwamba yule ambaye mwajiri atakuwa hajadeduct kwamba bado atakuwa amekwepa, bado kisheria atakuwa na wajibu wa kuweza kudaiwa fedha hiyo. Lakini kwa context ya jinsi ilivyokuwa crafted na hii drafting, nadhani tunahitaji tu fine tune ili iweze kuleta context ya ile kilichokusudiwa. Asante Mheshimiwa Spika.
Mwanasheria mkuu wa serikali hahusiki na Mwanasheria mkuu wa serikali.
Mheshimiwa Spika, nafikiri kuna rewording kidogo tunabidi tufanye.
Sasa maelezo aliyoyatoa Mheshimiwa Naibu Waziri kwa kweli ndio kifungu kinavyosema hapa, lakini nia ya kifungu ya mwanzo kabisa ni kuhakikisha huyu mtumishi au mwajiriwa hapati athari kwa makosa ya mwajiri. Lakini nimekusikiliza hapa ukasema pengine hakuna hata mshahara.
Sasa hili la mshahara sidhani kama mfanyakazi ataweza kulivumilia kiasi hicho, kwa hiyo lazima litakuwa limeshaeleweka huku. Lakini nawaza mimi kama nimeambiwa mshahara wangu 300,000 na nalipwa 300,000, sheria inamtaka mwajiri ndio anikate na yeye hajakata. Umefika muda, nimefika zangu miaka 60, nataka nilipwe. Naambiwa kwamba huyu mtu wako bwana hakuwahi kukukata mshahara na kifungu hiki namna kilivyo kwa kweli we haumo. Sasa mimi nakuwa nimelindwa vipi na kifungu hiki? Sasa mimi nafikiri waheshimiwa wabunge, kwa ngazi hii, kwa sababu nia ya serikali ilikuwa ni hiyo ya kwamba huyu ambaye mishahara yake imelipwa na kukatwa amekatwa, kwa maana ya kwamba kalipwa pungufu, ndo awepo hapa. Nafikiri tuwape muda ili wakalifanyie kazi na hili. Kwa nini? Kwa sababu ni muhimu sana. Kazi ya mwajiriwa ni kutoa huduma yake ile aliyoajiriwa, sio haya mambo mengine. Wewe hukukata pay as you earn, mimi nahusikaje? Wewe hukukata hizo za NSSF, mimi nahusikaje? Kwa sababu kisheria ni wewe. Lakini kwa mazingira haya tukisema tukibadilishie hapa, kwa sababu kuna hoja hapa nyingine zitakuja za mahesabu na nini, kwa hiyo muende nayo hii kwa nia ile ile, mkaitafakari, mje na mabadiliko. Kwa nini? Kwa sababu nia ni kumlinda mfanyakazi, na mfanyakazi hahusiki popote na kujikata yeye haya mambo, kwa sababu hela zinatoka kwa nani? Kwa mwajiri. Kwa kama mwajiri hakulipa mshahara, hilo sisi tusiende, lakini kwamba mwajiri hakukata wakati anamjua kabisa huyu ni mwajiriwa wake, hili ni shughuli yake. Na huko maofisini watu wanalipwa mishahara, si kuna watu wanaitwa inspectors, sijui labor inspectors, sijui kitu gani. Hasi ndio shughuli zao hizi jamani. Kwa hiyo huyu mwajiriwa huyu tumuondoe kabisa kwenye hili jukumu, ila mkalifanyie kazi. Sasa hili liko kwenye upande wa NSSF. Upande wa PSSF hiki kifungu kule hakipo. Sasa katika utungaji wa sheria, kwa sababu hawa wote mwishowe wote tu ni wastaafu, hakuna cha binafsi wala huku kwingine. Kwa hiyo inabidi katika utungaji lazima wawe na, sio sawa kwa maana ya kiasi wanacholipwa, lakini sawa kwa maana ya zile, yani yale mazingira yao yasiwe tofauti kwa maana ya sheria. Nimeeleweka? Sasa mtakapoenda kukifanyia kazi, ili kule tusilazimike kukijadili tena, mtakifanyia kazi upande huu na upande ule mwingine. Sasa ili tumalize hapa kabisa haya maneno, kuna kifungu kiko upande ule wa, ama tutakapokifikia, ili tusichanganye mambo. Kwa hiyo hiki cha 15 bunge leo litakipitisha hivi kilivyo, lakini kwa sababu ya ile nia ya kumlinda mwajiriwa, muende mkakifanyie kazi, ili mtakapokuwa mmeshafanya na hesabu na mko tayari, tuleteeni marekebisho ili kwa kweli mwajiriwa alindwe kabisa. Mheshimiwa mbunge, naona umesimama.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiniruhusu kabla hamjaondoka kwenye hiki kifungu, nilikuwa nataka tu mwanasheria mkuu atusaidie, hasa drafters. Naona matumizi ya he, his yanaendelea sasa, ni generic lakini tutumieje? Maanake hapa inaonekana sisi wengine haituhusu, maanake ni his wage, his employer. Hiyo his tunafanyaje kuondokana?
Iko wapi hiyo? Mbona imenipita? Iko sehemu gani mheshimiwa?
Mheshimiwa, ni kwenye hii ya 15 kwa kifungu cha 15 kwa mfano inaongelea employer from his wage, his employer, his he, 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 he.
Sawa. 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 Sawa.
Kwa kweli ina tatizo.
Sawa, sasa hiyo wacha nimsaidie. Ile sheria ya tafsiri ya sheria ikisema hii inasema pia she, lakini hoja yako imeeleweka kwa maana ya kwamba inabidi tuitazame ile sheria inayohusu tafsiri inayosema kwamba he includes she. Ile ndio inabidi tuirekebishe ile, ili hapa pia tuweze kurekebisha ili isije ikaonekana, maana kuna watu tena wanaanza na mambo mengine. Ngoja tusiende huko yasije akaingia kwenye taarifa rasmi za Bunge. Lakini hoja ya Mheshimiwa mbunge imeeleweka, inabidi tuitazame ile sheria inayohusu tafsiri.
Haya, kifungu cha 13 kinaafikiwa.
Kifungu cha 14.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 15.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 16.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 17.
Kifungu cha 17, haya ni mambo ya drafting, mwanasheria mkuu wa serikali. Subject to the provisions of this act, retirement pension shall be payable to a member. Hii huu kwa sababu imejitokeza kwenye vifungu vyote, huu inasimama pale juu, alafu maneno mengine yote yanafuata. Yaani huu inakuwa hairudiwi kwenye kila kifungu. Ndio uandishi wa sheria. Sijui umenipata? Kwa hivyo hii mtaifanyia hayo marekebisho ya kuondoa hizi huu zilizotawanyika kwenye kifungu. Waheshimiwa bunge, hili ni jambo la kiuandishi wa sheria. Kwa hiyo watafanya marekebisho. Kifungu cha 23 kinaafikiwa. Samahani. Ni kifungu cha 23 kwenye sheria, ni kifungu cha 17 kwenye muswada. Kifungu cha 17 kinaafikiwa.
Kifungu cha 18.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 19.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 20.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 21.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 22.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 23.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 24.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 25.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 26.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 27.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 28 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 28 kina marekebisho ya serikali ambayo wamekifuta hiki kifungu. Wamekifuta kabisa. Kifungu cha 28 kwa hivyo kinaondolewa, waheshimiwa wabunge. Tunaafiki kuondolewa?
Kifungu cha 29.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 30.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 31.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 32 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 32 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 33.
Kifungu cha 33 kinaafikiwa.
Kifungu cha 34.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 35.
Kifungu cha 35 kinahusu mabadiliko ya 1 year kwa ajili ya makamu mwenyekiti wa board. Sasa mmesema itoke kwenye 1 year iende 3 years. Hizi mmebadilisha tu 3 years. Ile re-election, yani atakuwa na 3 years na re-election ama ni 3 years akimaliza basi. Kwa sababu mwanzoni ilikuwa ni ina re-election kwa sababu anapewa mwaka mmoja mmoja. Sasa tunakusudia kusema miaka mitatu re-election iendelee. Haya. Mwenyekiti anaruhusiwa mara mbili, sio? Mwenyekiti anaruhusiwa naam? Kwa hiyo na huyu mara mbili. Haya, asante. Kifungu cha 35 kinaafikiwa.
Kifungu cha 36.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 37.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 38.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 39.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 40.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 41.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 42.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 43 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 30, kifungu cha 43 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
43.
Hiki ni kimojawapo cha kwenda kutazama ule utekelezaji. Hiki sio cha drafting. Hiki ni cha utekelezaji wa lile jukumu lililotolewa board kuelekea kutaka approval ya waziri. Haya, asante. Tuendelee katibu.
Kifungu cha 44.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 45.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 46.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 47.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 48.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 49.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 50.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 51.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 52.
Kifungu cha 52, restoration of funding position of the fund, kipo huku kwenye nini?
NSSF.
Bado ni NSSF. Ngoja kwanza. Hii sio NSSF, tumeshaingia part 3 ambayo inahusu PSSSF.
PSSF.
Hakipo kwenye NSSF. Hiki kinachohusu restoration of funding position of the fund kule kwenye NSSF hakipo. Kwa hiyo mtatazama sheria iko Kiingereza, mtatazama gist ya hiki kifungu ili muone na kule kikae namna gani, kwa sababu na wao hiki kilichoandikwa hapa ni muhimu na wao wafanye, si ndio? Kwa hiyo mtatazama pamoja na yale mengine ambayo tumeyazungumza, na hili litasaidia kwenye lile ulilokuwa unasema Mheshimiwa Waziri wakati ukihitimisha hoja hapa kuhusu hoja aliyoisema Mheshimiwa Profesa Muhongo ya mafao kutokusimama sehemu moja wakati mifuko inaendelea na uwekezaji, inaendelea kukopesha, inaendelea kupata faida. Asante sana. Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu cha 53,
Kifungu kinaafikiwa?
kifungu cha 54,
Kifungu cha 53 kinaafikiwa? Waheshimiwa wabunge mwe mnaitika. Kifungu kinaafikiwa? Tuendelee katibu.
Kifungu cha 54,
Kifungu kinaafikiwa?
kifungu cha 55, kifungu cha 56, kifungu cha 57,
Kifungu kinaafikiwa? Kifungu kinaafikiwa? Kifungu kinaafikiwa?
kifungu cha 58, kifungu cha 59,
Kifungu kinaafikiwa? Kifungu kinaafikiwa?
kifungu cha 60, kifungu cha 61, kifungu cha 62 na marekebisho ya serikali.
Kifungu kinaafikiwa? Kifungu kinaafikiwa? Kifungu cha 62 marekebisho ya serikali, mmeondoa neno may, mmeweka shall. Sasa hoja ni kwamba kwenye ile sheria yetu ya tafsiri neno may lina include shall, lakini shall haliwezi kuinclude may. Na hapa hiki kifungu kilivyoandikwa ni tofauti na kilivyoandikwa kile cha kwenye NSSF, wakati vyote vinataka kuzungumza kitu kimoja, lakini ile drafting ilivyoandikwa hapa ni tofauti na kule NSSF. Sasa mambo mawili, la kwanza hapa kule kwenye NSSF mmesema kwamba Director General anaweza, yani hii pesa ambayo imezidi inaweza ikatumika kwenye kufuta madai mengine ambayo yanaweza kuja baadaye ama kitu kama hicho nafikiri. Ngoja nikitazama hicho kifungu chenye kiko hapo. Na nyie kitazameni ni cha ngapi, maana nimekiona mahali hapo. Hii kifungu cha 14 kwenye muswada ambacho ni kifungu cha 16 kwenye sheria kinazungumzia refund of contributions remitted in error. Cha NSSF kinasema where the Director General is satisfied that any amount has been remitted to the fund as contributions as a result of an error, the amount remitted in error shall be refunded or used with the consent of the person who remitted it to offset any current liability. Sawa, huku imetumika neno shall. Sasa ukija hapa inasema any money paid to the fund in error or in excess of the amount in which an employer is liable in respect of an assessment payable to a specific period may be refunded. Sasa hivi mmesema iandikwe shall. Haya, shall be refunded to the employer in such a manner as the Director General may determine. Huyu kwa nini akilipa za ziada asi offset? Ama kwa sababu huku hakuna binafsi, kule kuna binafsi? Maana kule mmesema person na person wote tunajua interpretation yake. Yaani hivi vifungu vinataka kusema jambo moja, uandishi umetofautiana.
Ni kweli Mheshimiwa Spika, lakini msingi wake ni kwamba moja ya mfuko kwa maana ya NSSF unadili na private sector na huu mwingine unadili na PSSF unadili na NSSF unadili na private na huu ni serikali.
Kwa hiyo serikali lazima irudishiwe, ila huyu mwenye kampuni binafsi sio lazima.
Lakini pia ndio ni lazima, yani hoja tu inakuja Mheshimiwa kwamba huku katika upande wa serikali inapotokea kama kuna malipo ambayo yamelipwa ya ziada, kuna procedure nyingi kidogo za kufuata, kwa sababu kuna hiyo demand ya procedures ambazo ina involve zaidi ya mtu mmoja kufanya internal auditing na kuweza kufanya hizo procedures.
Lakini hata kwenye mashtaka, mfumo wa serikali tuna Government Proceedings Act, inahitaji at least utoe taarifa na notification.
Ngoja usianze kutuchanganya mheshimiwa. Usianze kutuchanganya kwa sababu kama aliyelipa na yeye ni mwajiri na huu ni utungaji wa sheria, tunarudi pale pale, unatunga sheria. Sasa huyu unataka umrejeshee, huyu mwingine unamgomea. Kwani serikali huwa haidaiwi na mifuko? Sina yenyewe huwa inadaiwa. Je, mfuko ukiona ile hela ikibaki wanaenda kuwekeza haraka?
Mheshimiwa, tutaliangalia ni internal arrangements za upande wa serikali kwa sababu taasisi zote kwa upande huo.
Anyway,
Asante.
tena umeeleza mwenyewe kwamba mlolongo wa kwenye serikali utakuwa mrefu kweli, yani kurejesha hizo fedha mpaka zifike kule, mwezi mwingine utakuwa umeshafika, kwa afadhali wangeziacha kabisa. Sawa, sasa kwenye tunarudi pale mwanzo nilipokuwa nimesema nitakupa nafasi Mheshimiwa Aliking, kwenye ule uandishi vile vifungu vinavyofanana, hebu jaribuni kutazama, kwa sababu mwisho wa yote huyu wa NSSF hii sawa inashughulika na mifuko, inashughulika na watu binafsi, lakini huu sio mfuko binafsi. Si kama tuko pamoja? Huu sio mfuko binafsi. This is also a public fund. Pamoja na kwamba wapelekaji huko pesa ni binafsi, lakini huu nao ni public fund. Huu ni public fund unaoshughulika na public servants. Huu ni public fund unaoshughulika na private sector, sio private fund. Kwa hiyo lazima, Mheshimiwa Ali, ulitaka kusema sijui kitu gani?
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Hapa tunakusudia mfuko unatajwa hapa ni WCF, sio PSSF.
Aha, tumepitiliza eh?
Ni WCF ambao contributors ni wote wafanyakazi wa umma na binafsi.
Ewa, ngoja tuone, kumbe tumeshapitiliza. Part 3, part... Tuko part 4 kumbe. Sawa. Sasa umesikia, this is even more serious. Kwa hiyo maelezo yako Mheshimiwa Naibu Waziri haya justify hiki kifungu. Hayaendi hapo kwa sababu kweli tulifikiri kiko pale kwenye serikali. Naona huku kwenye serikali ndo hakipo kabisa. Lakini anyway, kakitazameni muone kama na kwenyewe kunahitajika kifungu hiki. Lakini sasa kwa hapa namna kilivyo hiki cha 62(6), 62 kifungu kidogo cha 6 kinachorekebishwa kweli ni cha WCF na sio PSSF. Kwa hivyo kile kifungu kilichoko ngapi ile tena 20 ngapi? Ngapi? 14. Aha, page 9. Nafikiri hebu chukueni hizo sekunde 30, tazameni kama hii 16 na hii 6 iliyoandikwa hapa vinalenga jambo moja, ili tutumie maneno yale ya kwenye 14 hapa. Hebu tujiridhishe kama vinazungumza jambo moja. Ile main act iko unayo? Hebu fungua hicho cha WCF 75. Some assessment to be paid by employer. Kinahusu jambo lingine. Within 30 days, no interest shall be paid. 26.
6 ndio mpya inayoingizwa.
Ni mpya. Sawa, sasa mheshimiwa, nimeangalia hii sheria mama, hiki kifungu hakipo kabisa, ni kifungu kipya kinaletwa. Kwa sababu ni kifungu kipya, kama mmesoma hapo mmeona spirit inafanana na ile nyingine, kile kimeandikwa vizuri zaidi. Kile cha NSSF kimeandikwa vizuri zaidi kuliko hiki, kwa sababu kinazungumzia paid to the fund in error or in excess, na hiki cha huku kinazungumzia refund of contributions remitted in error. Kwa kile cha kule NSSF kimeandikwa vizuri zaidi kuliko hiki, si ndio? Kwa sababu vinazungumzia jambo moja, si ndio?
Sawa, basi kifungu cha 62 kifungu kidogo cha 6 kichukue kifungu cha 14 cha muswada. Hebu kitazameni hapo, kinakuwa kimekaa sawa. Kwenye sita, hebu tu mama. Ile opening yake isije ikawa imerejea maneno, imerudia rudia. Ile mwishoni. Any assessment shall be paid to within 30 days after the with the approval of such installment shall be part of
Naam, mtazamaji wa Bunge TV, ndivyo ambavyo basi mswada huo wa sheria marekebisho ya sheria za hifadhi ya jamii wa mwaka 2024, The Social Security Laws Amendment Bill 2024 unajadiliwa ili kuweka sawa vifungu hivyo. Tusikilize.
Sabu kwa sababu ya ile marginal note vinakuwa haviendani, yaani kikichomekwa hapo kinakuwa kama kiko out of place. Kwa hiyo kiingie kama 60 ngapi? Huku kuna kifungu kingine kinafuata 75 capital A. 75 capital A. Iwe kwa sababu ni kifungu kipya. Pale kilipochomekwa kinakuwa hakijakaa vizuri. Ukichukua yale opening ukaweka hiki kifungu cha 16 pale, kinakuwa hakina mtiririko mzuri wa uandishi wa sheria. Kwa hivyo kiingie kama 75 capital A, kifungu kipya kabisa, na kiwe kinahusu refund of contributions remitted in error ama in excess, whatever, ama in error tu itakuwa inatosha. Ama mmekiona vizuri, lakini isije ikawa tena unaona huku yameongezwa maneno vizuri. Any amount paid to the fund in error or in excess of the amount in which an employer is liable to, in which an employer is liable to.
Tulia Ackson ataweka sawa.
AG, naona huku kwenye hiki kifungu tunachotaka kuondoa kina maneno in excess of the amount, sio error peke yake.
Tusikilize.
Kile cha 16 kinazungumzia error peke yake. Sasa hii error na in excess vinaweza kuwekwa pamoja, tutakuwa tumechanganya mambo hapa. Yaongezeke hapa.
Na muswada wa sheria marekebisho ya sheria za hifadhi ya jamii kwa mwaka 2024 ambapo vifungu mbalimbali vinarekebishwa ili kuweza kuweka sawa, na itavyokuwa imekaa sawa manake sasa bunge litarejea na kuweza basi kuafikiana kwa pamoja.
Haya, nyie mko vichwa vitatu ama mko vichwa vingi? Mmeona tunaweza kuongeza kule kwenye 14 yale maneno in excess, ama
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa tulikuwa nafanya consultation pia na wataalamu wetu wa mifuko ili kuweza kuna nini.
ni viwili vitengane hivyo hivyo viwe peke yake peke yake?
Naona wako comfortable kuichukua ile clause 14 kuipeleka katika 62 kama ambavyo mwanzo tulikuwa tumeiona.
Sasa tukishaipeleka, kwa sababu huku hii 14 imesema tu kuhusu error, haijazungumza kuhusu ile. Kwa hiyo labda mwanasheria mkuu wa serikali hapa kwenye error Yawe merged na yale ya assessment error or ili kifungu kiwe robust, si ndio? Kwa hiyo hii 16 ndio itaenda kwenye haya mabadiliko yaliyoko kwenye 62. Lakini sasa kwenye uandishi, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, kwa namna kifungu cha 14 kinasomeka, ili kilete maana vizuri kwenye WCF inabidi kikae kama 75 capital A ili kiwe na marginal note yake. Lakini yale maneno yaliyoko kwa sasa kwenye 62 6, yale yanayohusu assessment, hiyo ambayo ime in excess of the amount sijui ni nini, iingie pale ili kifungu kikae vizuri. Sasa uandishi, kwa sababu hatuwezi kufanya sasa hivi hapa, waheshimiwa wabunge, na kama nilivyokuwa nimesema haya, kwa sababu ni anaunganisha maneno ambayo sisi wote tumekubaliana hapa, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali ataiweka vizuri, alafu tutapata taarifa. Kifungu tulikuwa 60 ngapi? Kwa hiyo tumeshaelewana hii 62 namna itakavyokuwa. Haya. Kifungu cha 62 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 63.
Sasa sisi tumesema ndio kwenye kuongezeka 75 capital A na haya kuwa merged yale kuja huku. Asante sana.
Kifungu cha 63.
Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu cha 64.
Kifungu kinaafikiwa?
Renumbering ya clause 29 to 64 to 28 to 63.
Haya, mabadiliko haya ya namba, waheshimiwa wabunge, tunaafiki.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kutoa taarifa kwamba kamati ya Bunge zima imekamilisha kazi yake.
Bunge linarejea.
Asante sana. Bunge linarejea kwa maana kwamba mwenyekiti wa kamati ya bunge nzima atarejea hapa akiwa ni spika sasa wa bunge kwa ajili ya kuweza kuafikiana kwa pamoja kile ambacho wamerekebisha katika mswada huo, na kama unavyoona hapa mpambe wa spika akitoa hiyo siwa hapo taratibu, akimaanisha kwamba sasa kurejea kwa bunge sasa na kuweza kuafikiana kwa pamoja na kupitisha basi mswada huo, ambapo hapo baadaye sasa kama ilivyo kawaida, maana yake atakabidhiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni kukumbushe tu mtazamaji, ni kuhusiana na mswada wa sheria wa marekebisho ya sheria za hifadhi ya jamii wa mwaka 2024, yani the Social Security Laws Amendment Bill 2024, ambao hivi sasa ndio unajadiliwa na siwa inawekwa hapo kuashiria sasa mamlaka, na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson ataendelea kwa ajili ya kuhitimisha mswada huu.
Mheshimiwa, tuketi. Toa hoja, taarifa.
Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 102 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la mwaka 2023, napenda kutoa taarifa kwamba kamati ya Bunge zima limeupitia mswada wa marekebisho ya sheria mbalimbali za hifadhi ya jamii ya mwaka 2024, yaani the Social Security Laws Amendments Act 2024, ibara kwa ibara na kuukubali pamoja na marekebisho yaliyofanywa. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja kwamba mswada wa marekebisho ya sheria mbalimbali za hifadhi ya jamii ya mwaka 2024, yaani the Social Security Laws Amendment Act 2024, kama ulivyorekebishwa katika kamati ya Bunge zima sasa ukubalike. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Asanteni sana. Na sasa nitawahoji waheshimiwa wabunge wanaoafiki hoja ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kuhusu Mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria za hifadhi ya jamii wa mwaka 2024, yani the Social Security Laws Amendment Bill 2024, waseme ndio. Wasioafiki waseme sio. Hakuna, wote wameafiki. Asanteni sana. Katibu.
Muswada wa sheria kwa ajili ya kufanya marekebisho ya sheria za hifadhi ya jamii kwa lengo la kuweka masharti bora ya usimamizi wa mifuko. A bill for an act to amend the social security laws with a view to make better provisions for the administration and management of social security schemes. Kusomwa mara ya tatu.
Waheshimiwa wabunge, mswada huu umeshasomwa mara ya tatu. Kwa hivyo tumeshamaliza kazi yetu kama bunge na tutaupeleka kwa Mheshimiwa Rais ili na yeye aweze kufanyia kazi kama ambavyo katiba inamtaka. Kwa hivyo nitumie nafasi hii kutangaza kwamba mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria za hifadhi ya jamii wa mwaka 2024, yani the Social Security Laws Amendments Bill 2024, umepitishwa rasmi na Bunge. Na nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa hatua hizi ambazo zimeshachukuliwa na mawaziri ambao wako chini ya ofisi yake, Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete. Mabadiliko haya, waheshimiwa wabunge, mengi ni yale ambayo katika michango yenu mmekuwa mkipendekeza hapa na pale kwenye changamoto za utekelezaji wa sheria hizi, na sasa serikali imesikiliza maoni yenu na imeleta mabadiliko haya. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwashukuru sana serikali kwa kuwa wasikivu kwenye mawazo wanayoyatoa waheshimiwa wabunge, na mpaka tumefika sehemu ambapo kwa kweli wastaafu wanaweza kupata haki zao. Hata kama bado kuna changamoto tutaendelea kuzifanyia kazi, lakini hatua zilizochukuliwa kwa sasa kuweka mambo haya kisheria ni hatua ambazo zinapaswa kupongeza. Kwa hiyo tunawapongeza sana na kuwashukuru kwa ushirikiano mnaotoa. Wakati huo huo, tuwatakie kila la heri kwenye utekelezaji wa yale ambayo mmeahidi kupitia mswada huu. Waheshimiwa wabunge, pia ni shukuru kamati yetu, kwa kweli imefanya kazi nzuri sana. Kamati ya Ustawi na Maendeleo ya Jamii imefuatilia jambo hili kwa karibu sana, na yako mambo mengine ambayo bado wanayafanyia kazi, lakini kwa kupitishwa kwa mswada huu sasa nafikiri mengine yanaweza kuwa yameshapata majibu, hata kama utekelezaji utakuwa unasubiri sasa kibali cha Mheshimiwa Rais, ikiwa ni pamoja na mifuko yetu hii ya hifadhi kuanza kulipa wastaafu bila kusubiri kama yule mwajiri alikamilisha malipo ama hakukamilisha. Maana lilijitokeza kwa ukubwa sana hapa ndani ambapo waajiriwa wakawa wanatakiwa wao wachangie ili mfuko uweze kulipa. Sasa hilo kwa sababu limeondolewa na sheria, kamati yetu itajaribu kupima kama hoja bado ipo ama imeondoka baada ya kufikia hatua hizi ambazo serikali imefikia. Kwa hiyo tunawashukuru sana kamati yetu kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya, na mwenyekiti, makamu mwenyekiti na wajumbe wote, kwa kweli tunawashukuru sana. Lakini na wabunge wote, kwa sababu mawazo haya huwa yanatoka humu ndani alafu kamati fulani ndio huwa inapewa kwenda kuyafanyia kazi. Kwa hiyo wabunge wote asanteni sana kwa ushirikiano mzuri ambao mmekuwa mkiutoa, na tunaamini tutaendelea kushirikiana hivyo ili kuhakikisha haki za Watanzania zinalindwa katika maeneo yote, ikiwa ni pamoja na hili eneo la mafao yao kutochelewa wala mafao yao kupunjwa ama wao kutakiwa kufanya chochote cha ziada zaidi ya kazi walioifanya katika kipindi chao cha utumishi. Baada ya kusema hayo, waheshimiwa wabunge, leo ratiba yetu tulikuwa na mswada huu na tumeumaliza kwa muda huu. Tumevuta kidogo muda, kwa hiyo niwashukuru sana kwa uvumilivu, lakini ilikuwa ni muhimu tumalize kwa sababu mtoa hoja alianza kuhitimisha kabla, na kanuni zetu zinataka tukikaribia kuhoji basi tumalize. Kwa hiyo asanteni sana kwa uvumilivu wenu. Baada ya kusema hayo, kuna tangazo hapa kutoka kwa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Wa wabunge, Umoja wa Wabunge Wanawake Tanzania anawatangazia waheshimiwa wabunge wote kwamba leo mara baada ya kusitisha bunge hapa, wabunge wanawake tutakutana ukumbi wa Spika ghorofa ya 5. Waheshimiwa wabunge, naahirisha shughuli za bunge mpaka kesho saa 3 kamili asubuhi.
Na mtazamaji wa Bunge TV, tumefika mwisho wa matangazo haya kutoka bungeni, ambapo leo ilikuwa kikao cha tatu, mkutano wa 16 bunge la 12. Aliyekuwa anaongoza shughuli za bunge leo ni Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson. Vile vile kipindi cha asubuhi, katibu wa bunge ndugu Nenelwa Mwihambi naye alikuwepo na kushuhudia maswali kutoka kwa waziri mkuu, maswali ya papo kwa papo ambapo wabunge waliweza kuuliza kwa waziri mkuu. Pia kulikuwa kuna maswali ya kawaida na mswada wa bunge.